Aya!
Karibu. Karibu. Karibu, usiogope. Karibu, karibu. Pita, pita. Pita. Habari? Nzima kabisa. Kwa afya. Unajionaje na hali?
Nashukuru.
Ehe. Shida nini mama? Naomba ueleze matatizo yako.
Mganga, mimi nimekuja nahitaji msaada.
Ndio.
Mimi nahitaji kuwa tajiri. Nahitaji nimiliki majumba. Nimeshachoka maisha haya kimaskini.
Aha, kwa hiyo ina maana unahitaji uwe tajiri. Utajirike. Umiliki majumba.
Nahitaji msaada.
Hivyo ni vitu vidogo dadangu. Kwa sababu kwa witch doctor huwa hakishindikani kitu. Na mimi ndo mganga Mikogo, ukisikia Dr. Mikogo ndio mimi. Je, utakubaliana na masharti haya?
Mimi nipo tayari.
Uko tayari? Safi sana. Mimi napenda wateja wa design kama nyinyi. Hebu ngoja kidogo. Nchi gani labda ya kitajiri ambayo unajua wewe unaipenda? Nchi ya kitajiri.
Mexico.
Mexico. Nyingine?
China.
China. Nyingine?
Libya.
Libya. Ya mwisho labda niongeza?
India.
Oh, India. Yaani hapo nyinyi wateja kama nyinyi ndio nawataka. Nchi zote hizo unazoziona majini yake hapo kwangu. Lakini hii nchi ya India hii, hebu labda nijaribu kumuita huyu mtaalamu kutoka India aje asikilize shida zako kwanza. Hebu kamata hii. Kamata usiogope, kamata usiogope. Hey. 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 Anatoka Bengali wanakuja. Anatoka Mumbai, Mumbai. Bombay, Bombay, Bombay. Anatoka Maharashtra, Maharashtra. Krora barlachkasa. Dayuba. Haresa barlacho. Jinda murta. Arreme garlaji hadashi shu. Sach pyar doze दीवाना में हार दी चिकरना हाजुदी बाहरदास का अदिस तुझको तुमसे प्यार दीवाना जिंदा मुर्ता है बरूद बगलाता हरदासे हो चकदीर मा हादिशु शिकर डोहा इर्ताची हो आतिशी इर्दुहा जबरदाती हो शिदा को बरदाही शिदा को बरदाही शिदा को बरदाही शिदा को बरदाही सबाहरदा सबाहरदा शिदा को बरदाही शिदा को बरदाही बरदाही रजा शिदा को रहा जम्मा हारी को रजा शिदा को हादी जब हारी तो कैसे है जिंदे हो दाही रजा शिदा को हा।
Nahitaji kuwa tajiri.
क्या हुआ?
Nahitaji majumba.
क्या हुआ?
Nimechoka maisha ya kimaskini.
क्या हुआ? दूरी हो दाहादी हो मारे मेरी मेरी दीवाने से ते प्यारी है। इधर रहा, इधर रहा। अकरदोशी हा, अकरदोशी हा, अकरदोशी हा। तुमसे प्यार दी हो, तुमसे प्यार दी हो, तूरे तूरे प्यार दी का हाथी बाजिर दाहू हाशिबो दीवाना में दू दीवाना प्यार है, दीवाना साथी है, राम राम साथे प्यार दी होता सकरनी जी बाहू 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 बंतूरी बाहू बंतूरी बाहू बारी साका है दू जेरिमाती ताजिरी है, ताजिरी है बाही बाही मारू तू हा। ओ ना ना ना, ओ ना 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 दीवाना दीवाना, ओ ना ना ना, नो ना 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 दीवाना, ओ ना ना ना, ओ ना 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 दीवाना दीवाना, ओ ना ना ना, ओ ना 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 दीवाना। सरमद है प्लद जाए जिदी गए बारे होए बेहा बेहा बेगा मारे तुमसे प्यार दी होगा, प्यार दी होगा, Dharti hoka, dharti koka, mujhe badawati hai, mujhe badawati hai. Ah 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 ah. Naam. Nafikiri ulimuelewa bwana mkubwa.
Nimemuelewa mwalimu.
Sasa miongoni mwa masharti ambayo nimeelekezwa nikwambie, sababu mimi sio mtaalamu moja kwa moja, wakurungwe wenyewe ndio wanajua wanafanya nini. Sawa? Sharti la kuwa tajiri, unatakiwa ulale siku 7. Ulale siku 7 njia panda. Tena naomba nikwambie kitu kimoja. Neno Yesu Kristo usilitaje katika kilinge hiki. Neno Yesu Kristo usilitaje katika kilinge hiki. Hatuko kwenye masuala ya dini hapa.
Samahani. Lakini inawezekana vipi alafu kujizalilisha mbele za watu?
Unajua hilo ni jambo dogo sana. Itabidi ujifanye chizi. Na kama sehemu watu wanakufahamu, ondoka sehemu hiyo. Nenda sehemu nyingine ukajifanye mwandazimu. Ila baada ya kujifanya mwandazimu, ndio utatumia chansi yako ya kulala siku 7. Hapo naamini utakuwa umetimiza masharti. Nafikiri umenielewa. Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa kabisa? Ila kabla ya yote, jambo muhimu ambalo inabidi uzingatie, utakapolala siku 7, baada ya siku 7 kulala hapo njia panda, utayaona mafanikio yako. Na utakapoyaona mafanikio yako, miongoni mwa majumba ambayo utapata, hutakiwi kabisa kulala kwenye hizo nyumba. Zingatia sana. Hilo ni miongoni mwa masharti makubwa. Hutakiwi kabisa kulala kwenye hizo nyumba. Tafuta kijumba kingine ukalale ambacho hakitokani na haya masharti au na huu utajiri. Sawa? Endapo utakiuka hivyo, utakuwa umefanya makosa makubwa sana, utakosa kila kitu. Sijui umenielewa vizuri? Umeelewa?
Sawa.
Jiamini, umeelewa?
Sawa.
Au ndo masharti yake. Sijui unaweza kwenda. Ila kabla ya kwenda, naomba usubiri kidogo. Naomba uangalie hapa.
Sipendi furugu na watu. Hivyo peke yangu nikipita zangu chochoro hivi, watu wanichukulia kama mimi. Mimi naketi wa. Sio mama yangu. Siku ya leo mbaya. Hivi wangu shule ya kwanza nasema. Mimi sizunguruke ndio bila salamu naanza. Hivyo mdada unajichukuliaje? Wewe sio chizi. Wewe umekosa sehemu zote za kulala kuja kulala hapa. Wewe chizi, moyo akili. Eti oh, kwa maisha yangu sijawahi kumuona chizi akilala njia. Hapo maogezo hapo sijui. Ila wewe sio chizi. Ila mimi nakwambia tu ukweli nikuchana. Mimi sibiki zembe zembe. Yaani mimi legend kitambo. Ndio legend. Nimesevu hiyo. Ndio. Wapo mtaa mzima unikupashe, mimi wananijua mimi nani. Afu mimi mafia kitambo sana. Ila tu nimeamua kutoa mtu tulivu, mtu wa Mungu. Ndio mimi mtu wa Mungu. Nimeamua kutulia wewe. Sina mbwembwe. Sina. Sasa wewe unataka wewe unichanganye mimi akili. Mimi sichanganywi akili, mimi na akili zangu timamu. Na vitu ninavyofanya siku zote mimi najielewa. Sikiza dada yangu nikwambie. Hivyo wanaume wakutuma ili uje ulale hapa ili tukabe sisi subutu. Hey. Inaumaga hiyo. Ukweli ndio. Sababu mimi hapa uniwezi kwa lolote. Anakwambia tu ukweli. Hauniwezi kwa lolote. Sasa kama umekuweka hapa ili tukabe. Shobokeka. Ishobokeshe. Ni sogele sogele. Afu uone na kupiga bomba kavu nene jiti jeupe nene linanepa nepa bomba. Afu nisongee sana kanya kaonekana kama sina akili vizuri. Ila kweli ndio huo. Eti chizi wewe, chizi wewe, una akili zako timamu za chizi. Sio ngakupiga hata mbao mmoja tu nikuue mwewe. Au mtu wewe nkurudie, maana kama unankera vile. Wewe nitakutekenya. Na nakutekenya kweli, sura mbaya kama Jonijo. Ndio, ansi kwambe wewe nani? Nikwambe wewe nani? Afu nyie watoto wa kike nyie mnatumiwa tumiwa kizembezembe, afu yani mnajiona wenyewe kama boa, yani ana akili. Mimi sishobokei dela. Mimi nashobokea dela. Mimi sishobokei dela kupasha kabisa. Mimi sio bora bora kama unavyochukulia tena nini. Unaweza ukankamata kama chie anatega tega na kibodi chake kile eti anataka mimi. Mimi sitegeki. Haki ya Mungu mimi sitegeki kisa wewe bwege mmoja. Wewe unaleta madala yako bado Jonijo. Haya ndugu zangu ila mimi kitambo. Baba. Mimi nachukuliaje? Unachukuliaje? Yaani unajilaza hapo ili unikabe mimi wewe? Ajitokeze bora bora mwingine wa kiume hapa hapo. Nione. Niache niondoke zangu shai kukalia gogo kapu nene jiti na kumua mipira. Nyama. Unachukulia vipi? Mtu naona katikati.
Kijana, kama nilivyokuambia, hii nyumba iko vizuri sana. Kama unavyoiona, nyumba imetulia hii hapa, ukiishi hapa utaenjoy.
Hilo pia mimi mwenyewe nimeliona. Choo vyoo vyake viko safi, yaani kifupi mazingira yake ni mazingira mazuri kabisa.
Ndio. Sasa
Sawa. Kwa hiyo la muhimu ni hilo tu.
basi wewe cha msingi wewe tu nani mwenye nyumba nimempigia simu. Naona atakuja muda wote. Oh, madam. Ah, imekuwa kama bahati.
Nzima.
Nzima kabisa, habari za mida.
Niliposikia simu yako tu nikajua hapa utakuwa na jambo zuri.
Ni kweli. Ah, nilikupigia simu kukuambia kwamba kuna mpangaji nimemleta.
Ndio.
Mpangaji ndio huyu hapa. Na amekiona chumba, ameridhika nacho na nimemuelesha kila kitu.
Aha. Habari.
Ah, salama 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 salama.
Mbona kijana mwenyewe mdogo?
Ah, ni kweli ni kijana lakini yuko vizuri, hana shida yoyote.
Sawa. Mimi huwa sipendi watu wakorofi na huwa sipendi kufuatilia na wapangaji kuhusiana na swala la kodi.
Ndio.
Sasa sijui umemwambia masuala yote ya maji, umeme na vitu vingine.
Ah, masharti yote nimemwambia kuhusiana na kodi, umeme, maji, masuala ya usafi, kila kitu nimemwambia madam. Ya, yuko vizuri.
Sawa mama, kwa hiyo upande wa ustaarabu kiukweli mimi ni mstaarabu. Watu wote duniani ustaarabu wamekuja kuchukulia kutoka kwangu mimi. Yaani kiupande wa ustaarabu wewe usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi ni mstaarabu kabisa kabisa. Isitoshe mama, nyumba yako mimi nimeipenda. Mazingira yake ni mazuri kabisa. Na ukija kuangalia upande wa choo, choo kimekaa sehemu nzuri kabisa. Na pale chooni wamefanya kuandika kabisa usiingie na viatu vya sikukuu. Yaani pale pale kuna viatu vya kuingilia chooni. Hilo nimelipenda mama, hongera kwa hilo.
Ah, sawa, haina shida, lakini umeoa?
Ah, kwenye swala la kuoa mama kidogo labda ni kuweke wazi, kuoa sijaoa ila nakaribia kuoa, siku sio nyingi nitaoa. Hivyo nashukuru sana kwa kunikumbusha. Nashukuru sana.
Ah, maana hapa kwangu nahitaji mtu awe na mtu wake, maana huwa sipendi usumbufu sana kwa watu.
Yaani ondoa shaka madam, mimi ndo dalali wa kuaminika hapa mjini.
Haina shida.
Basi haina shida. Mimi nawasubiri.
Dalali Blaza Hasani ndio mimi.
Sawa.
Sasa nilikuwa naenda naye kutoa pesa nani hapo kwa wakala. Kwa hiyo tutarudi, wewe kifupi, wewe andaa tu mikataba tu.
Haya, sawa.
Muhimu.
Haya, haya, shida, twende twende twende.
Jitahidi basi. Jamani za saizi. Ah, nimewaita kwenye kikao hiki kidogo na wakaribisheni sana kwenye nyumba hii. Ila zingatieni swala la kodi. Sihitaji usumbufu, sihitaji kumfatafata mpangaji. Unajua wajibu wako, umefika zamu yako ya kulipa kodi, lipa kodi. Sasa sihitaji kuja kuanza kufatana fatana na mtu kumfutana futana naye, hapana. Wadada mnajua zamu zenu za usafi. Sasa hakikisha unafanya usafi kwa wakati, umemaliza zamu mkabidhi na mwenzio zamu yake. Lipa umeme kwa wakati. Maji lipa kwa wakati. Nadhani ndio hicho ambacho nilichowaitia. Sio kama kuna mtu ana swali.
Labda kwa upande wangu mimi na mke wangu hapa, kwa sababu mke wangu waga ni mgonjwa, kuamka usiku waga hawezi. Labda sijui taratibu zenu za getini pale, mwisho kuingia ndani huko nahitaji kujua kama mpaka.
Swala la kupita pale getini au kuingia humo ndani ni saa 3 mwisho. Sasa sidhani kama kuna mtu ambaye anahitaji usumbufu akiwa amepumzika. Sasa swala la kusema kwamba upitize muda inakuwa sio kitu kizuri. Sasa saa 3 ni mwisho wa kuingia humo ndani.
Lakini mama, wengine kazi zetu zipo mbali, alafu pia ukiwa unarudi kazini unakutana na foleni inakuwa kubwa. Sasa ukisema saa 3 naona kama vile inatukosea mama.
Lakini hayo ndio masharti ya humo ndani. Inabidi kubaliana nayo. Ndio hivyo kama tulivyoelewana. Hakikisheni mnalipia umeme, mnalipia maji. Hivyo kama mnapoona nimewaletea maji, sihitaji nipate usumbufu. Sasa tuheshimiane. Ninapokuheshimu kwa kitu changu, nawe kiheshimu kitu chako. Utakapoheshimu cha mwenzio, naye Mungu atakujalia utapata cha kwako.
Mama, mimi nilikuwa na swali kuhusu masuala ya takataka. Huko nje huko tunalipia bei gani?
Kulipia ni shilingi 500. Shilingi 500 kwa wiki na kwa mwezi ni shilingi 2000.
Hii hiyo wiki ni 500 nyumba nzima au kila chumba?
Kila chumba 500. Yeah.
Okay. So mimi nataka nizungumzie kuhusu maji. Kwa mfano, si kama mimi tunaweza kuwa na ndoo 10, Unachota afu unalipia hapo hapo au hadi mpaka bili ije ndo tulipe wote kwa pamoja?
Hapana, bili nilisema watu walipe kwa pamoja. Kwa mfano mmechota maji, haijalishi na ndoo 5, ndoo 10, hapana. Hatujaweka mipaka kusema kwamba huyu achote ndoo 2, hapana. Sasa tutegemea na wewe utakapotumia ile maji. Ila ikifika kipindi ambacho bili imetokea, kila chumba mnachanga, kama ni shilingi 30,000, mnalipia 30,000 kwa wote kwa pamoja.
Okay. Sawa.
Samahani mama. Mimi nilikuwa nataka nijue kama unavyojua mimi na mke wangu hii mambo ya yani hapa kuna uhuru kuleta mtangi zako, mna tungi, mnakunywa kila kitu fresh hapa uhuru.
Hii nyumba huwa sipendi kelele, huwa sipendi kelele na huwa sipendi yani ule usumbufu na makelele. Sasa sikatazi huko msanii ni kipaji chako, lakini hivyo vitu unaweza kufanyia kule. Na kingine ni kwamba
Mama, na mimi nazungumza hapo, naomba nizungumze kidogo kwenye swala la, unajua sisi hapa ni mabachela, mimi na ndugu yangu hapa, hawapo wenzetu soma mmeshikina na wanawake zao. Sasa naruhusiwa kuingiza
Si ufunguke ndugu yangu, mwambie.
wanawake wengi.
kama una mtu wako awe mmoja, lakini kubadilisha badilisha sihitaji. Hii ndio dangulo, hii ni sehemu ambayo inaheshimika. Nadhani nimemaliza ndugu zangu.
Ndio mama.
Usafi ni wiki moja moja. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili unamkabidhi mwenzio zamu.
Mbona kama ningekuwa nahitaji kupanga naruhusiwa kumpa mtu hela akanipa.
Hilo tutakuwa mjadala, mtajadili wenyewe wapangaji, lakini hilo nimemaliza. Usafi ni wiki moja. Ukimaliza zamu unampa mwenzio.
Okay. Mama samahani lake mimi kukaga na kinyongo siwezi. Ngoja niongee yote niyamalize nijue nafanyaje. Kwa hiyo yani umeme tunalipa kwa shilingi ngapi ngapi, au kama kuna mtu pengine ana vitu vingi anataa tu analipa tofauti, wote tunalipa wote.
Tunalipa sawa, mimi shilingi 20,000 kwa mwezi. Yeah.
Wewe tunaoana hivyo mama.
Ndio hivyo, ulikubali kupanga na mnaona hicho kitu kinafaa. Sasa kama unaona uwezi,
Unajua
Jamani, samahani jamani, wapangaji wenzangu, labda unajua mimi nina kazi nyingi sana. Kwa hiyo naona kama mama amemaliza, tumalize kikao tukafanye kazi zetu bwana.
yeah. Nadhani sitopata mashtaka, sitopata ripoti nyingine, sitopata malalamiko. Tuonane.
Haya.
Sawa sawa.
Sasa mke wangu, mimi nakuaga.
Sio.
Naomba nisindikize hadi getini.
Ujue nyinyi mlikuwa mnalopoka lopoka sana jamaa.
Sindikize hadi getini mke wangu.
Wewe Kevi, ulikuwa unanifurahisha uliposema unaweka lini wana
Odi. Odi.
Karibu.
Bye.
Karibu, shikamoo.
Marhaba, vyema.
Jambo.
Mama yuko wapi?
Upo ndani?
Mwite.
Mama, unaitwa.
Saizi dada.
Salama za leo.
Mzima.
Mzima.
Mnaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Karibu.
Hamna tatizo lolote, maji, umeme.
Umeme, maji wala visumbui, tunashukuru.
Mnaendelea vizuri?
Na yeye tunaendelea vizuri.
Basi mimi nilitoka kwenye mihangaiko yangu ile pita pita, nikawa nipita hapa niwasalimie.
Sawa.
Basi sawa, zingatieni swala la kodi.
Haya, hamna shaka.
Kulipa kwa wakati. Haya, sawa.
Haya, asante. Haya, karibu.
Haya bwana. Hazikuozi kidogo. Mama mwenye nyumba, habari za saizi? Sisi kama wapangaji wako tumekuita hapa, kuna swala kidogo linatusumbua. Kuna mpangaji mmoja hapa nani anatusumbua sana kwenye masuala ya sheria ulizotupa au tulizokubaliana. Ninapomfuata naomba hela ya umeme bishi, ninapomfuata naomba hela ya maji bishi, ninapomfuata pia naomba hata hela ya taka pia anakuwa jeuri na mbishi. Kwa hiyo kiufupi, yani ni mkaidi. Hivyo
Ni nani?
Mbona naogopa kumtaja mtaji yule mfupi?
Mtu mwenyewe ni Kipimbi mama.
Yuko wapi?
Kipimbi! We Kipimbi! Njoo huku. Usi wewe.
Mama, shikamoo.
Marhaba, hujambo? Una matatizo gani?
Mimi sina shida yote, labda niwaulize mna shida gani?
Nilivyokuja hapa kikao cha kwanza nilisema nini?
Kwa kumbukumbu ya masikio yangu, ninapokumbuka kuwa ulisema kuwa tuwe tunalipia hela ya maji, tuwe tunalipia hela ya umeme, pia hela ya matakataka nje na kufagia. Sasa mama, mimi nilichokifanya ili mradi nisigombane na ndugu zangu, na mimi hiyo hela mimi sina kiukweli, sina kabisa. Kwa kuwa sina, nikaamua sasa mimi cha kufanya nikamwambia jamani, mlangoni kwangu msifagie, nitakuwa nafagia mwenyewe. Kwa hiyo hata sasa hivi hapa nilikuwa nafagia mlangoni kwangu. Nikamwambia masuala mimi ya maji, mimi sasa hivi mama, kiukweli maji situmii. Yaani mimi ninachokitumia mimi hasa hasa nikitoka kazini kwangu nakuja na yale machupa yale ya maji ya 200 yale makubwa. Maji yao situmii. Na upande wa umeme nimenunua zile taa za Kichina. Shona, natumia taa za Kichina na nishakwambia brother kuwa umeme wenu muutoe, lakini hawajautoa mpaka leo. Hawajautoa mpaka leo. Sasa mimi sijajua labda kosa langu, labda hapo mniambie kosa langu nini?
Sasa wewe unahitaji mimi niharibu nyumba yangu kisa wewe mtu mmoja? Niharibu nyumba yangu kwa kukata umeme kisa wewe umekataa kulipa ile umeme. Kwa nini ulipi umeme? Unaokosesha wapangaji wenzio kuishi, kukaa kistarehe, kuishi vizuri kisa wewe mtu mmoja.
Mama, sio hilo tu. Yaani bora uongelee maji, uongelee umeme, sio kwenye swala la mwanamke. Yaani mimi niko ndani namsikia kwa masikio yangu. Yaani anamsifia mke wangu, anaomba uzuri hadi anamgeuza, anamwangalia kwa nyuma. Mimi nitaweza nikaua au nipate kesi mimi. Umeona, naweza nikakuletea matatizo makubwa. Bora nipewe hela yangu tu basi. Na kikao chenu mimi sifanyi.
Okay, wewe tafadhali, wewe kijana. Usitake kunivunjia heshima ilhali umenipotezea muda wangu, nimekuja hapa kusikiliza. Sasa unapoondoka unakuwa umenidharau.
Sasa kikao cha ujinga ujinga, watu wanaongea wako serious, wengine wanaongea wanacheka cheka tu ujinga ujinga.
Sawa, naomba urudi.
Ujinga kabisa.
Mimi nimeelewa na naomba usirudie tena.
Sawa.
Mwisho leo. Naomba utoe ile umeme mkabidhi yule kaka. Yule kaka. Mpe hiyo 20,000.
Nitampa.
Toa sasa hivi ni mambo ya nampa, hatutaki.
Lakini mama.
Hatutaki sisi.
Ile mama bwana. Ngoja nimsaidie kwa leo kwa sababu
Lakini hata nusu 10,000.
Wewe ndio una hela zako.
Sasa sio ni ndugu yangu, huyu ni kama ndugu yangu. Sisi ni mabachela.
Mmetoka siku moja.
Sawa. Siwe na mjadala mkubwa sana, lakini kama umesema utakabidhi hizo hela, kufika saa 1 naomba unipigie simu.
Sawa.
Kama ametoa hela umeme.
Sawa. Asante sana mama.
Haya mama, safari njema.
Wewe kivipi? Mama nyumba na mzigo.
Oya. Oya wanangu. Oya, subiri kwambie. Hii nyumba mimi kwambia.
Umeona?
Tuko bichi. Mimi nawaambieni. Tuko bichi. Wanaita dharau kweli.
Bwana achana na forward. Hao tuwatafutie wake kwa lazima.
Hivi mimi nitaishi maisha yangu mpaka lini? Mali zote nilizokuwa nazo, nyumba zote nilizokuwa nazo, hivi mimi leo kuishi katika hiki kibanda? Hapana, haiwezekani. Nitarudi kwa mganga, nione atanisaidiaje.
Hebu naomba unielezee tatizo nini tena mpaka umerudi tena?
Mganga, mimi nashukuru sana.
Ndio.
Kwanza umeniwezesha mimi saizi naitwa tajiri.
Ndio.
Namiliki majumba na nina mali ambayo uliniahidi. Lakini mganga, nina shida moja ndio iliyonileta hapa.
Shida gani hiyo?
Shida yangu ni kwamba kwa nini niendelee kuishi maisha haya?
Ndio.
Kwa nini niteseke alafu mimi ni mtu ambaye nina pesa nina maisha yangu? Sasa mimi mganga nilikuwa nimekuja nahitaji unisaidie.
Dada, lakini unakumbuka kipindi unakuja nilikwambia dadangu, je, uko tayari kukubaliana na haya masharti? Ukaniambia kwamba uko tayari, na maana unayaweza dadangu.
Sawa, lakini mganga, mimi nilikuwa naomba unilegezee kidogo. Saidie.
Sasa mimi sio niliokupa utajiri. Utajiri huu umegaiwa na majini, huu ni utajiri wa majini. Na majini wenyewe kwanza sio wa Tanzania. Ni Muhindi anaitwa Gumiho, na nilikwambia Gumiho ndio aliyokupa huu utajiri. Labda nijaribu kuongea naye nijue jinsi gani ya kufanya kama atanisikiliza. Gumiho. Gumiho. Hebu naombeni musikilize changamoto za huyu dada. Anasema amechoshwa na maisha ambayo anaishi. Haiwezekani awe na majumba mazuri, kwa mujibu wake anasema haiwezekani awe na majumba mazuri alafu mwisho wa siku analala chini. Gumiho, naomba msikilize dada huyu changamoto zake ili ujue ni jinsi gani ya kutatua, maana sio mimi, wewe Gumiho ndio ulompa utajiri huu. Due due mahado khoro majibahare dari doba kanari doha majumbari bakahi zima aduru koho koho maja majarido no nori bahasi koha erimogadio sikoja marti kosi zinda murtahe zinda murtahe zimiri gaha zehoba oga yarikaha oga yarikaha oga yarikaha. Dadangu, kwanza mimi nimechoka lawama. Mimi nilikwambia, matokeo yake leo unanipa mimi lawama. Na nilikwambia dadangu, masharti haya utaweza. Sio mimi ninayetoa utajiri. Huu utajiri ni wa majini.
Kinachoniumiza ni kwamba mganga, mimi nikipita kwa watu naheshimika, lakini mimi mwenyewe napata shida, nateseka.
Sasa huyu aliyokugea utajiri huu amekataa. Mimi nifanye nini dadangu? Mbona unanilaumu bure? Sasa uko tayari hauko tayari?
Mimi sipo tayari kuwa maskini, lakini sasa utajiri wangu umekuwa yaani nahisi uchungu. Nahisi shida.
Kama hauko tayari kuwa maskini, basi vumilia, ndo hali halisi. Huyu aliyokupa tajiri ndio ameshaniambia hivyo. Mimi nahisi labda uende, nahisi kama unanipotezea muda dadangu.
Sawa, lakini mganga nifikirie.
Sio mimi. Jini ndio akufikirie, mzimu ndio akufikirie. Ah, nenda. Gumiho amekataa hilo swala, nenda dadangu. Unanipa lawama sasa. Eh? Mnataka utajiri afu baadaye mnaita ngendembwe. Mliambiwa masharti mtaweza, mkasema ndio mtaweza. Sasa hivi tena mnaleta mafekeche fekeche.
Wewe vipi?
Shwari.
Maraba, mbona ile Mungu unalifanya hivi?
Nimekuja kuchota maji, sasa naona maji hayatoki.
Sasa kuna matatizo yale ya maji yale kwa kusumbuana na masuala ya kulipa maji au yamekatika?
Wala naona tu hayatoki hapa.
Sasa unapofanya ile bomba unajaribu hapo chini. Haustahili kutikisa hivyo. Si umenielewa? Maji kama yamekatika, yaache mpaka baadaye akitoka utachota. Lakini unapofanya hivyo unazidi kujaribu, umenielewa?
Sawa.
Unajua nini? Watu wengi mtaani wanaambia, "Oh bwana Loki umekaa ki hip hop, yani imbe hip hop." Hasa mimi hip hop ni bao siwezi. Mimi nimeshazoea kubana pua nini bongo flavor basi.
Au sio?
Kwa hiyo ninavyoona mnapiga piga ma hip hop mnanitamanisha, yani kama ile ngoma nimekuta unapiga piga, yani kama ni swaga fulani hivi.
Ah, umeikubali ile mwanangu?
Ya.
Ah, ile kali mwanangu.
Oya. Kubwa.
Sasa jamani.
Safi mama, kwema.
Kwema.
Ah, mama samahani. Yaani tulikuwa tunakuongelea lakini sio kwa mabaya, ni mazuri tu. Kwa tunataka tukuulize kidogo, je, yaani unaishi wapi? Na tunakuona unakuja, unaingia, unaondoka, unakuja, unakuona nini, unaondoka.
Ah. Kwani kuna tatizo?
Hapana, hakuna tatizo, ila wote si binadamu. Siku unaweza ukaumwa, kwa na sisi tunashindwa hata kuja kukuona, au sisi siku moja pu mmoja kalala.
Jamaa wangu anaweza akadondoka ukafa.
Chezako hii.
Anaweza akadondoka tukashinda tutakupata wapi? Kwa hiyo na sisi tujue wapi unapoishi.
Ni sawa, sio mbaya pia kujua napoishi, lakini mimi siwezi kuishi sehemu kama hii. Kwanza kabisa ile eneo nilitenga kwa ajili ya wapangaji. Nina ghorofa iko maeneo ya pale kama kilomita 15 hivi. Hiyo ndio ghorofa naishi. Ila muda mwingi huwa sipendi kutembea na gari na naamua nifanye mazoezi.
Ya kidogo, yani mwili ukae sawa.
Yeah.
Basi sama tunashukuru sana. Ila tunakuomba hiyo siku bwana usikose kuja kutupeleka tukapajue nyumbani.
Sawa, haina shida.
Tunashukuru sana.
Ipo siku mtapajua.
Tunashukuru sana.
Ah, mama. Mama yetu huyo.
Muda mwingine kuna siku nyingine anakuwa yuko fresh, siku nyingine anakuja ukali. Yaani ni kama mtu fulani kama ni anabadilika badilika eh.
Sikilizeni
Kila siku akiwa hivi.
sikilizeni wanangu.
Mimi namwandafia yule mama.
Ndio kama hivyo jirani zangu. Yaani mimi nikipandoga na hasira na kuwa bonge. Unaona? Yaani ni bonge na kuwaga mnene. Umeona sasa? Kwa hiyo siku nimekaa napiga mswaki sina hili wala sina lile. Kaja huko paku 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 paku. Wewe unamwaga mwaga mimaji ovyo. Umeona jinsi ukutangu unaingia ukungu, sijui nani. Nikamwambia sasa we mama, hivi unachokitaka sasa kwangu mimi nini eh? Kwangu mimi unachotaka nini? Si ndo akaanza kuniletea umbea umbea wake. Kuniletea umbea wake nikampiga kofi ile. Mmeshtuka. Umeona sasa? Yule mama sasa mumeo huko ndani akasikia lile kofi. Katoka mpaka pale nje ananikodolea miji tu. Nikamwambia wewe vipi mzee? Umeona sasa? Akaja mpaka pale. Kufika mpaka pale, wewe kwa nini unapiga mume wangu? Eti mume wangu. Kwa nini unampiga mke wangu? Sijui nini. Nikamwambia sasa na wewe unataka kupigwa. Nikamshika, nikamvuta, nikampiga kichwa ile kichwa hiki. Huyo mtu baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, ushaona? Nikapiga vichwa, piga vichwa, piga vichwa, piga vichwa. Yule mwanamke kainuka. Eti anataka achukue gongo anipige kichwani. Sasa ajui kama mimi zile movie za kini nimeziangalia, ile anataka kunipiga kichwani, nikageuka ile. Pap nikashika. Mama shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba, mjambo. Kwanza lini mmeanza kukaa na huyu mkorofi?
Hamna, mbona tupigana naye tu story.
Ubacho korofi?
Hawa majirani zangu.
Basi haina shida. Mimi nilikuwa kwenye mihangaiko yangu kule nilipokuwa, lakini nikaona ni bora nije niangalie hilo swala la sinki ambalo niliambiwa kwamba sinki inaleta shida, maji yapite kule chooni. Sasa nikaona ni bora nipite hapa niangalie gharama na vifaa, fundi kesho aje atengeneze ile sinki la maji.
Sawa mama, bora utusaidie maana hii hali hapo hata sio nzuri.
Sawa, haina shida, haina tatizo. Tutawatengenezea na kesho fundi atakuja hapo kutengeneza ile sinki.
Kweli mama, kwa sababu ilikuwa hata kwenda chooni tunaenda kwa zamu kwenye kwenda kunya. Umeona, kwa sababu hivyo mama.
Basi sawa, haina shida, hilo limeisha. Haya.
Mama. Kwa hiyo lile gari lilipodondoka, sio siri, liliua watu. Ni gari hivi lilikuwa.
Ushasahau malai.
Nimesahau. Nikumbusheni nilishia wapi?
Bwana Yesu sema ile treni si ya endelea.
Ngoja wenyewe umenibana, hebu ngoja kwanza nikakojoe.
Oh, haya.
Ah, Kipimbi. Kipimbi.
Naam.
Hivyo.
Safi kama safi.
Sasa kama unavyoona asubuhi, ukicheki ni muda wa kwenda kazini. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kuchukua hela umeme, nipite kwa Mangi, ninunue umeme, kisha nielekee kazini.
Labda nikuweke wazi blaza kitu kimoja, kwa sababu nikikuweka wazi utakuwa uko wazi. Ushaona? Ni yani kila kitu kiwe kwako wazi. Ushaelewa? Kwa hiyo labda nisikufiche fiche, nikuweke wazi. Ushaona? Yule mdada yule ambaye anafuataga masuala ya sijui usafi usafi, kufagia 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 kufagia, yule mimi nimemsitisha. Kwa hiyo nilichokifanya mimi basi, nikamwambia bwana, mimi nitakuwa nafagia mwenyewe. Kwa maana hapa nafagia, nikimaliza kufagia naenda kufanya usafi chooni, namaliza malizia na hapo kisha nafanyaje? Ninakuwa nimemaliza. Sasa labda na wewe nikuweke wazi, ili mradi ukae ujue na uelewe. Yaani uelewe kabisa. Ushaelewa? Mimi masuala ya umeme sitaki. Nimenunua ile mitaa ya Kichina sijui 10,000, 15,000, 20,000, 30,000, 35,000, sijui bei gani kati ya hizo bei. Ndio mitaa ambayo naitumia mimi. Kwa hiyo wewe unapokuja kunidai hela umeme, mimi hela ya umeme kiukweli sina.
Kulipa 20,000 mimi siwezi. Kwa hiyo masuala ya umeme siwezi. Mtafuteni kama ni kishoka, ni kipanga, ni kichochote ambacho kinaweza kukata huo umeme, mje mkate huo umeme wenu. Mimi umeme wenu sihitaji kuutumia kuanzia leo. Sio, umenielewa?
Sawa mdogo wangu, mimi nimekuelewa, ila kumbuka umekaa hapa takribani huu ni mwezi wa pili sasa. Ina maana na mwezi mmoja tayari umeshaisha. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba ndani ya mwezi uliokaa wewe ukae bure, sisi tukulipie wewe umeme, si ndio?
Sawa, swali zuri. Mimi kwenye umeme ambao nimeutumia, kiukweli umeme wenu ambao nimeutumia mimi kama mimi, umeme niliotumia ni umeme wa chooni na umeme huu wa taa ya nje. Sasa ikiwezekana basi mkinisikia tu natoka chooni, nyi zimeni taa zenu za chooni, zimeni na taa zenu za nje. Nitapita na taa zangu, saa kurudi nitarudi na taa zangu, nikiingia tu ndani mnawasha taa zenu. Amani kabisa. Kwa sababu mimi hela ya kulipia hiyo kiukweli sina. Alafu nimesahau kitu kimoja, ifagio sijaliweka huko.
Sawa.
Mzembe.
Labda nikwambie kitu mdogo wangu. Haya ni maisha, alafu wewe bado ni mdogo sana. Kwa hiyo unapofanya kitu jaribu kwanza kufikiri hiki unachofanya ni sahihi ama sio sahihi. Kwa sababu sina muda saa hizi, nawahi kazini. Jioni nikirudi nitaendelea hili swala. Ila hauko sahihi.
Yaani mmekaa mnazungumzia zungumzia wenzenu tu. Yaani mtu anatoka huko asubuhi asubuhi yote eti ho umeme si na mwaka huu mtajuta mbona? Mna kazi ya kunifuatilia fuatilia sijui na nini. Jamani nikumbusheni nyimbo basi. Soko ni wapi?
Ya mwanangu kalete pande la nazi, taja majina matatu leo naifanya kazi. Awe mwanangu kalete pande la nazi, taja majina matatu leo naifanya kazi. Kama jibu la wabaya leo wainuke na wacheze wajione wenyewe. Nimeifanya kafa walokwenda Mkuranga, aya kwenda kupiga manyanga, aya najua tatizo lenu, awe hakuna wa kunishinda. Semeni leo semeni, aya mchawi wetu fulani, aya hakuna wa kunishinda, awe hakuna wa kunishinda. Karibu. Karibu pite. Pitia hapo kondombora hapo. Angalia usije ukavunja hapo. Rudisha, rudisha haraka haraka, rudisha kabla mizimu haijakasirika. Nyama wewe. Unafikiri sehemu za mchezo hizi? Nakuuliza, wafikiri sehemu za mchezo hizi? Sasa nini? Mbona kigugumizi? Eleza shida yako. Vipi tena kijana, mbona umefika?
Mganga, kiukweli kabisa na changamoto ni nyingi. Sawa, kwa sababu mimi hapa ni mfanyabiashara, biashara ile ya nani ya kubeba mizigo, sawa.
Ndio.
Sasa nabeba mizigo mie, afu hela yenyewe hata sipati.
Ndio.
Sawa. Sasa isitoshe mganga, hiyo kesho, yani hapa nilipo mpaka kodi nataka inakaribia kudaiwa. Pale napokaa mimi wenzangu wote kila mtu huyu kapewa nani, huyu sijui usafi, huyu sijui nini. Kwa hiyo mimi nina kazi ya kukusanya wenzangu tu hela nawapa wao. Unaona? Kwa hiyo mimi hapo mganga inakuwa inaniumiza. Isitoshe mganga wewe vumilia tu, isitoshe zinakuwa nyingi. Ushaona? Yaani
Hebu naona unaongea sana. Ngoja nikuulize kitu. Katika hiyo nyumba unasema umepanga. Na katika kupanga labda nyumba ni ya mwanamke au mwanamume?
yule sijui mwanaume sijui mwanamke, yule ni mwanamke.
Mwanamke. Ameolewa.
Yule hajaolewa, huwa anakujaga mara nyingi peke yake. Sasa sijajua kama ameolewa au hajaolewa.
Ngoja basi swala lako waite wakurungu waweze kukusikiliza.
Kwa hiyo sio wewe ambaye kuna watu wengine wanakuja.
Atakuja msikilizaji wa shida yako, sio mimi. Mimi sio ninayetoa utajiri wala sio ninayetoa mapato.
Sawa na
Sawa? Na umsubiri hivyo hivyo, sawa? Okay. Sije kuleta upuuzi. Apigwa lungu la kipepo ukuzwe kina au ukuzwe kina. Takuzwa nyama wewe. Kile mimi ndo na nini matatizo haya. Haya na watu wake. Anakuja huyo. Anakuja huyo. Anakuja huyo. Anakuja. Anatoka China. Mpole lakini anatoka. Mpole ila huyo. Jiso kusi kosho wako. Shifu si. Shifu si. Si tunya boda si. Si do ajibo. O banyo banyo na.
E ba wa ba je shwa shi. Si bo na wa chi chwa. Si ko do ba di ja pa. Ho do ho do ho do ho dong jua jua ji fa si. Chwa chwa.
Nirudile basi.
喜欢了吧？哎，来这么什么来国讲？喜欢mu？
Eh?
哎，来这哪里？
Aha, sawa. Mimi hapa nataka niwe nani, niwe tajiri. Yaani ni na pale ninapodaiwa kodi mimi wasinidai tena.
鲜花，鲜鲜花，
Wasinidai tena kodi. Niwe tajiri, niwe na hela zangu na mimi niwe na nyumba, niwe na magari.
气度，喜欢西，人老大了，心个谁妈的妈的没我把鸟把叫拉石头，谁哈啥啥，熊呀，金毛是多年不打金瓜子用问题，气度。
Tajiri tayari.
送东用到西东西东西大对中，当啷是当啷的用当啷西东，兄那边在西东风，西个拉西东，哎呀那西东也是的呀拉的中，三马兰的中国老巴的三马兰的中国老巴的三七东西当，速度西吧，速度萨卡嘿。速度四中啊西红，西红西红，航空西啊，这里讲红，当年的航空啊这两千红啊，有文表示三毛航西瓦啦。Tabika.
Mimi hata sijamuelewa yani yule alokuja yani sijui kaongea nini yani.
Hujaelewa hata kimoja?
Kidogo kidogo tu.
Ewa, lakini nabakia kumeelewa. Mimi ndo alikuwa ananizungumzia zaidi, wewe alikuwa anamaanisha. Jamaa
Ndio, japokuwa
ameeleza shida yote na ameniambia mimi. Sasa kitu ambacho inabidi ufanye ili ufanikiwe ni kitu kimoja.
ndio.
Sawa? Kuna dawa hapa amenielekeza nikugaie. Yaani hakuna njia nyingine ya kufanikiwa isipokuwa hiyo peke yake. Umeelewa? Ni swala la kujenga mahusiano hapo kwa hapo, kumuoa mama mwenye nyumba yako.
Sasa mganga, yule mwenye nyumba yenyewe bonge la jitu mnene namna ile, mimi mtu mkubwa kama yule, mimi nitampeleka wapi ndugu yangu? Isitoshe mtu wenyewe mkali kupita kiasi.
Siku zote Shavwai anapoingia, sawa, na Shavwai anapotoa msaada, shetu sita yeye huwa anatoa misaada mizuri kabisa, atakuongezea nguvu za ajabu ambazo utaweza kumuhimili huyo mama unayemzungumza. Sawa?
Hiyo itakuwa ni nani? Kilikuna kalaba.
Umeona? Ewa. Mimi napenda sana watu waelewa kama nyinyi wenye vichwa vibovu, na hapa mnafika vizuri kabisa na dawa mnapata. Dawa hii ambayo ninakukabidhi, unaitwa nani?
Nani kipindi?
Kipimbi. Na jina lako zuri sana. Hii dawa uende ukaiweka kwenye mlango kubwa wa kuingilia katika nyumba ambayo unakaa. Acha mlango wa kuingia ndani, mlango mkubwa wa kuingilia. Sijui umenielewa vizuri? Hakikisha asikuone mtu yoyote, sawa? Kwa sababu sio mimi niliotoa huu msaada, mimi mwenyewe hii dawa nimeelekezwa na Shavwai, sawa? Kamata kwanza, unapoenda usiangalie nyuma,
Niangalie kabisa baba nyuma.
uhakikishe unaangalia mbele. Ukiangalia nyuma tu inakuja ile watoto msiangalie nyuma, gari bovu linapita, watoto msiangalie nyuma,
Karibu vuli napi?
toka. Sawa eh? Unaweza kaenda.
Sasa
Nini?
nini mchango?
We utafanya upumbavu, utanikera. Mimi huwa sina kawaida ya kupokea pesa. Nenda mpaka hapo ambapo utafanikiwa, unaweza kurudi. Toka. Tumaini wewe, tumaini kikono mwezenu sina baba, tumaini kikono mwezenu toka na mama, tumaini kikono.
Anasikia kitu pale.
Unasema kweli?
Kweli nimemwona kwa macho yangu.
Kwa hiyo Kipimbi analeta masiara kwenye nyumba yangu, si ndio? Alikuwa anafikia nini?
Hata si kitu gani, naona anasikia pale pale pale.
Hebu tuende.
Umefika muda mwafaka. Muda nilotarajia kuwa utafika. Sasa unajua siku zote hizo nimekaa nikafikiria, nikaangalia, nikagundua kuwa unahitaji msaada. Sawa. Kwa kuwa unahitaji msaada, nikaangalia kwenye watu wote ambao wapo humu ndani, nikaona mimi ndo nafaa kukupa hiyo msaada. Sasa labda dhumuni la kukueleza hayo yote, mimi nahitaji nikuoe. Kafurahi, kafurahi, kafurahi. Yangu.
Mimi.
Ndio, wewe nikuoe. Acha tu. Sasa. Sasa na huku utaweka. Sasa huyu.
Kwa hiyo ndio kunioa mimi.
Ndio.
Mbwa eh.
Wewe vipi?
Marahaba. Ah, safi mganga eh. Mbona mwanangu unakuwa unaniponza ndugu yangu? Mimi mganga akupigwa makofi kweli mimi ndugu yangu akupigwa makofi? Angalia jicho langu mwanangu, angalia jicho langu.
Kwanza kijana nikuonye. Unashitua mizimu. Usio unakuja mbio mbio, unaweza ukashangaa unakuja unashangaa miguu imekatika. Miguu imekatika unashangaa unakimbia tu na magoti, miguu una. Uwe makini sana. Sasa wewe kijana, najua mimi ndo mikogo mikogore sengo tosem kuvagologo simanda. Huwa sishindwagi na kitu. Sawa? Eh? Changamoto zako zote mimi nazielewa. Nikuelekeze kitu kimoja ukakifanya. Sawa? Fanye ili tuweke mambo sawa, kwa sababu sitaki niharibu. Sitaki fanya nini? Sitaki fanya nini? Usishangae sana. Kondoo ya mbavu kubwa. Hii dawa hii, hichi kidubwana hiki. Kikamate. Kishike. Mbona unafanya kutandika konzi? Kishike hivi. Kuwa kama mwanamume.
Tayari nishakuwa mwanaume.
Sasa ukishatoka hapa, hakikisha unakwenda kulala njia panda. Unakwenda kulala wapi?
Japani.
Njia panda. Na unapolala njia panda, kabla ulale ndani ya siku 7, lakini kabla ya siku 7 atapita huyo mama. Utamtamkia yote aliyokuwa ndani ya moyo wako. Sawa? Nenda. Usifungue. Acha ubishi. Nenda. Tejangu mna matatizo sana nyinyi. Kitundu bweruka bweruka ukatufise kwetu Mtambwe. Kitundu bweruka bweruka ukatufise kwetu Mtambwe. Kitundu bweruka bweruka ukatufise kwetu Mtambwe. Ai ya. Ai ya. Ai ya.
Yaani nilivyoona wapangaji wa pale tunapokaa, yani wa kwanza na kuamini wewe. Wewe ni mjanja mjanja, sawa? Sasa kama leo kaja tena huyu, maki juzi nimemtime ulikuwa haupo. Kwa hiyo kama nimemtime leo tutakuwa leo mimi na wewe tujue yule anaishi wapi.
Yaani akili yangu na akili yako ni kitu hiki. Yaani ulichokuwa unakiwaza wewe, na mimi toka juzi nakiwaza hicho hicho.
Kimoja.
Sasa basi, ngoja nikwambie. Mama leo man to man, mguu kwa mguu, sawa. Akigeuka Akirudi nyuma
Bana. Oya Atakubali.
mwenye atakubali leo.
Mimi anachonitisha kwamba eti naishi gorofani. Alafu kila siku nasikia ngea sio Uswahili ni gani yani. Kwa hiyo ndio chocho akigeuka nyuma na sisi. Umeona?
Nipe mkono.
Tukiona kayumba na sisi bana hadi tutapajuu.
Tutapajua.
Mambo yasiwe mengi. Tukakae wapi najua hapa hapa.
Ah, pale kwa mzee Ahmed pale.
Oya, kwa mzee Mamedi pale.
Kwa mzee Ahmed Pale lazima atanasa tu. Pale lazima atanasa.
Chelewe mwanangu.
Wapi?
Gorofa. Gorofa. Hii gorofa ngapi unavyoiona? Eh?
Sasa hii imejengwa na mkandarasi wa Kitanzania wa Kichina.
Hii ya nne. Kivipi?
Kwa nini mnanifuatilia maisha yangu?
Kama tujue unapokaa, wewe tuna nyumba yetu bwana. Kama tujue unapokaa.
Sasa aliyewaambia mimi naishi hapa ni nani, ili hali mimi nilikuwa natembea tembea, nimekuja hapa kwa shangazi yangu ni mgonjwa, nimekuja kumuona.
Ah, wewe bwana shangazi yako wapi?
Mimi kama nilivyowaambia mimi naishi gorofani.
Haya basi. Si shangazi. Shangazi.
Shangazi.
Shangazi.
Wewe.
Mgonjwa.
Sasa nisikilizeni. Kwa kuwa nyinyi mmenivunjia heshima, kunifatafata, kuanzia leo nawapa notice.
Sasa watu wame. Lazima tujue au unakaa
Hebu kwa mfano, sawa. Labda pale nyumbani imetokea shoti, au labda kuna mgonjwa, imetokea inahitajika nani? Mama mwenye nyumba.
Mama nyumba.
Wewe utahama.
Yaani ona una nyumba nyingi hapa mjini, lakini mpaka mwenyewe unakuja kuishi hapa.
Sasa afu ngoja nikwambie.
Sisi wapangaji tunaishi sehemu pazuri au masha au masha
Yaani wapangaji tunakaa sehemu nzuri.
Nyie mimi siishi hapa.
au masha au masha au masha.
Mimi naishi gorofani. Mimi naishi gorofani hapa, nimekuja kumuona shangazi yangu anaumwa.
Ah, shangazi. Basi sawa.
Ngoja shangazi.
Shangazi. Sawa.
Haya.
Haya bwana.
Haya kwa shangazi.
Ila tumeiona ya Kichina gorofa.
Gorofa za Sumbawanga hizi.
Mtu mvivu utamjua tu hata utafutaji wake wa pesa. Wadogo. Wewe. Ala, tulia sana kuonesha. Wewe. Tulia sasa nikwambie. Yaani nakwambia ukweli. Kama nyie mmetumwa kwa ajili ya kuniloga mimi hamuniwezi. Kwa sababu gani? Jana juzi, si Ana na naye itajua yenyewe siku yenyewe. Pale nimemkuta mtu kaa haifanya naye chizi na wewe. Ata kama mnaifanya machizi au mmepiga smoke. Mna kwa sababu gani sijawahi kuona mtu chizi karogezwa? Asante. Karogezwa aje kulala katika njia panda. Sijawahi. Sasa shangaa. Oya mwanangu, sikia nikwambie. Kama mmetuma kuniloga mimi hamuniwezi. Afu mimi nimetokea Tanga. Tanga! Yaani sasa hivi Tanga sio nyumba shoga, nyumba mganga, nyumba mchawi. Tunalogana, tunaguana mwanzo mwisho. Baba. Sasa kama mnataka bifu na mimi, tuongeeni mzigoni. Nyinyi mniloge afu mimi nijiague. Afu tunakuja kubadilisha kibao. Mimi nawaloga afu na mimi mnaniloga. Tunalogana afu tunaguana. Nani wa kwanza kupona? Mimi nawachukulia mimi sio bora. Afu msinichukulie mimi wakuja nini? Oh mwanangu, mimi naondoka. Afu wewe kwanza nikuulize. Wewe mtu mzima mtoto? Wewe bwege, wewe mtu mzima mtoto? Bwege kama wakutuma amefeli. Babake. Nenda afu wadogo. Afu kalala tu wewe sawa sawa. Amelala tu yani. Bwege mmoja. Mimi nakwambia ndo nishakuchana kama umenuna na achawezia wamenuna waniloge. Babake afu tushindane kulogana sasa. Nishaambia sisi kwetu Tanga nyumba mganga nyumba mchawi, tunashindana kulogana tu yani. Nendeni huko. Siku zote mtu mvivu utamjua tu. Hata akifanya kazi anakuwa mvivu mvivu. Mtu mvivu utamjua tu. Hata akiwa anafanya kazi utamuona ni mvivu mvivu.
Una shida gani? Wewe? Una shida gani wewe?
Ah. Kumbe wewe. Ah.
Unaumwa?
Ngoja basi, sio na haraka, ngoja niinuke. Ah. Mungu mkubwa. Unajua siku zote mchumia juani ndo hulia kivulini. Mimi sasa nataka nilie kivulini kwa sababu tayari nishachumia juani. Aliniambia lakini kuwa utakuja, kweli nimekuja. Sasa labda nikueleze kitu kimoja. Unajua mimi nakuonea sana huruma wewe.
Unafanya nini hapa?
Ah, sasa nisikilize basi, ndo nataka nikwambie, umeona? Yaani ukweli ni kwamba ni mimi. Yaani ujue nini, unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi ujue nakupenda. Nataka uwe wangu.
Kwa hiyo unanipenda? Sikia basi jiamini, basi wewe ni wa kiume.
Ndio.
Sasa kwa nini hujiamini?
Najiambia.
Wewe unanipenda. Kwa hiyo uko tayari? Unahitaji tuwe wote? Nizoee, unasikia?
Usininyoshe mkono bwana. Habari zako zote ninazo. Wewe unanipiga mimi, unanipiga mimi. Kwanza ndio maana una nyumba kibao lakini una kwenye nyumba mbovu. Ah, ndio. Usiniambie ninyamaze mimi. Wewe unaniambiaje ninyamaze?
Wewe nani kakwambia?
Usiniambie ninyamaze.
Nani kakwambia?
Mimi mwenyewe si nimepaona bali wewe unapokaa kama hivi. Mimi nakuonea huruma wewe, nataka kidogo. Usiniambie ninyamaze. Uishi maisha mazuri afu unaanza kuniambia mambo mengi hapa.
Mimi naishi nyumba. Naishi nyumba nzuri. Siwezi kumiliki majumba, magari, alafu nikose kuishi sehemu nzuri. Umenielewa? Eh? Sasa sikiliza. Mimi mnahitaji kujua napoishi. Leo njoo kwenye ile nyumba yangu yenye fence, mtanikuta nalala pale. Ambia wale ambao wanahitaji kujua kwangu waje.
Utaniona leo.
Ah, kwa hiyo ile ndio ina fence.
Ndio napoishi pale.
Ile ina fence.
Nyumba yangu tena nzuri. Siwezi kuishi sehemu unayosema wewe. Mimi siwezi kumiliki wapangaji nikamiliki vitu vizuri afu nikakaa sehemu nzuri, maisha mazuri.
Ile nyumba ambayo bati yenyewe bovu unasema ina fence.
Sio kule. Mimi nakwambia nyumba yangu ina fence, njoo tena wape taarifa ndugu zako wanahitaji kujua sehemu ninakoishi mimi, waambie waje baadaye.
Ndio. Uangalie kwanza. Ah, mganga ananiponza huyu.
Habari?
Safi mama, karibu.
Asante. Vipi hapa?
Sasa jambo chini.
Mnaendeleaje?
Tunashukuru Mungu, sijui nyie.
Da. Kweli. Ni siku nyingi sijafika hapa.
Na umetususa kweli?
Ni mwanzo majukumu yamekuwa mengi sana maana, lakini naangalia naona mnajitahidi, mazingira ni masafi. Na kodi pia mmejitahidi kwa wapangaji wangu wote ambao niliokuwa nao. Nyinyi mnajitahidi sana kulipa kodi. Na nyinyi ni wastaarabu sana, huwa tarehe 28 mshanipa hela yangu. Yaani hicho kitu kwanza najivunia sana, ndio maana nimeona nije nikusalimie.
Haya, asante.
Na ni vizuri sana kuishi na watu kwa amani. Mtu akiwa na, yani mtu muona hiki kitu ni kinahifadhi kinahitajika kumpa mtu fulani, unamkabidhi. Yaani hivyo ni vizuri kabisa. Mume wako yupo?
Mume wangu hayupo. Kasafiri.
Ah, kwa hiyo uko peke yako?
Niko peke yangu.
Sio mbaya lakini mimi nilikuwa nimetoka kule kwenye ile nyumba yangu ile ghorofa. Sasa kwa siku ya leo kweli pale itakuwa ngumu mimi kulala pale. Sasa nikaona siwezi kupata shida sana, alafu nina nyumba nyingi na miliki mali nyingi sana. Baadhi ya nyumba yangu kama hii lazima, yani siwezi kupata shida kwa kifupi. Sasa nikaona ni bora nije nikuombe kwa siku ya leo chumba kimoja nipate hifadhi kwa leo, kwa kuwa pale kuna marekebisho ya fundi. Kesho narudi kwangu na hata wewe nitakukaribisha.
Usijali mama, hapa kwako ushafika. Sawa mama, haina shida. Karibu.
Asante.
Karibu mama.
Asante. Mimi nashukuru sana.
Sasa hapa mama ndio utapumzika.
Sawa, haina shida.
Unakuonaje kwanza?
Pako vizuri. Kwa muda nitavumilia, maana unajua tena maeneo hivi, nitavumilia kwa muda.
Eti Haya.
Ila kesho nitaondoka.
Basi mimi nikuache upumzike nisikuchoshe.
Ila kuna kitu kingine, kuna watu watakuja kuniulizia. Kama wakija, waambie, uniambie ili nionane nao. Sikia?
Haya.
Mtu akikuulizia mama nyumba yako iko wapi, niite. Sikia?
Sawa.
Sawa.
Basi pumzika, ngoja mimi nikuache.
Basi ina shida, nashukuru sana maana nimechoka sana siku ya leo.
Haya.
Sawa.
Gumiho. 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 No, naomba unisamehe sana Gumiho. Gumiho. Haikuwa kosa lako Gumiho. Mimi nasikiliza tu changamoto, nyinyi ndio wenye kuhukumu. Naombeni munisamehe sana. Naomba unisamehe na kampani yako Gumiho. Hilo swala nitalifanyia kazi. Tafadhali. Gumiho, Gumiho, Gumiho. Nisamehe bwana. Gumiho. Gumiho. Tafadhali. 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 Nitashughulikia hili swala. Nitashughulikia. Tafadhali, Tafadhali mkuu wa mkurugenzi, wewe mkurugwe. Tafadhali usinipende kula bebe. Usinipende kula kibebe. Mtaifanya kazi swala. Naombeni please. Naombeni. Naombeni. Yendo kuliko. Gumiho. Gumiho sema sana. Gumiho.
Mungu wangu. Nimevunja masharti. Niliambiwa nisilale katika nyumba zangu. Sijui nitamwambia nini mganga. Ngoja nirudi kwa mganga.
Meme amlilia mamae amwambia kwea kwea mlima una mawe. Mwana mbuzi meme amlilia mamae amwambia kwea kwea mlima una mawe. Ongea shida yako.
Yaani mganga mimi sielewi. Yaani sielewi kabisa. Najitahidi yani kila ninapojitahidi ila naambulia, yani naambulia mateso, mateso juu ya mateso. Mara nimepigwa makofi, mara yani sielewi mganga, sijui hata nifanyaje, mradi yani mambo yaende. Nakosea wapi mganga wangu? Nakosea wapi? Sielewi.
Sikia nikwambie kijana. Unajua kuna kitu ambacho ulikifanya bila wewe kujua. Miongoni mwa masharti ambayo nilikugaia, nilikwambia kwamba unapokwenda kuifukia ile dawa hakikisha asikuone mtu. Lakini wewe ulivyokwenda ukaifukia ile dawa ukajiaminisha kuwa hakuna mtu aliyekuona, na ni kweli naamini kwamba hukumuona mtu, ila wapo watu waliokuona. Matokeo yake mipango yote ikafeli, ila sio kosa lako, na ndio maana nimekupokea kwa amani, ila nilijua changamoto zako ni nini.
Naondoka.
Tulia hapo wewe. Unaenda wapi? Ehe, dada, una changamoto gani? Una shida gani hasa kufanya hapo ufike? Kwanza mimi ningalikuwa mzimu ningekutafuna. Unajua umenisababishia matatizo makubwa mimi ya kulaumiwa. Mimi kulaumiwa kwangu ni mwiko. Wewe nilikupa masharti umeshindwa kuyafanya. Kwa nini ulikwenda kulala katika zile nyumba ambazo umeambiwa wewe usilale? Hebu nieleze kwa nini ulifanya hivyo jamani? Nalaumiwa mimi.
Naomba unisamehe mganga, nilikuwa nazalilika mganga, nilikuwa nashindwa. Naomba samahani. Naomba samahani pia kwa mizimu.
Mimi sitoagi msaada. Msaada unatolewa kwa wakurungwe. Umesababisha kwamba Gumiho yeye mwenyewe amelaumiwa. Amekuja kiongozi wa viongozi kutoka India, Ajay Devgan, amemlaumu Gumiho. Gumiho amenitokea mimi na kunifokea sana, na alisema pindi utakapokuja hapa niongee na Ajay mwenyewe. Ngoja kwanza niongee na Ajay haraka nijue nikufanye nini, nijue hukumu yako ni nini, hatima yako ni nini. Usiposhangaa unaweza ukaota mapembe ya pua. Kondoo mmoja we, shenzi mmoja wa adabu. Sogea huku, sogea huku. Kamseri paha tujiko se pyari ko ho zyada हो सनम हो सनम मेरे की अम्मा दुनिया करना है करना है प्यार तुमसे करना है। मिलकी रहेंगे, मिलकी रहेंगे, दीवाना दीवाना मेरा दीवाना दीवाना तू करना है करना है प्यार तुमसे करना है करना है करना है प्यार तुमसे करना है। मिलकी रहेंगे, मिलकी रहेंगे, मिलकी रहेंगे, सनम तुमसे करना है। Zeli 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 ba zeli zeli mahahe raile bakana zeribahashe Meri pyar kiya majibonia. Hayo rapa hayo rapa hayo. Pyar kiya majibonia. Unaona sasa? Hayo ni makosa uliyoyafanya. Mimi nalaumiwa. Sasa unajua Ajay ameniambia vipi? Ajay ameniambia utakapotoka hapa, ukifika nyumbani kwako, uhakikishe utajiri wako wote uliokuwa nao kwa makosa uliyoyafanya utamkabidhi huyu hapa. Kijana, umefanikiwa, sogea huko. Sogea huko nikupongeze. Hiyo ndiyo hatima yako. Na mimi sina kingine cha kufanya.
Mganga, haiwezekani mganga, haiwezekani.
Amekuja Ajay, hiyo itawezekana.
Haiwezekani mganga, mimi ni maskini. Kwani huu
Tena usithubutu kuongea. Ukishindwa kumkabidhi huyu, hakika wewe ndiyo itakuwa hatima yako ya mwisho kuishi duniani.
Mganga, naisha kumfanya mfanyakazi wa ndani ana kufagia nyumba.
Tulia. Acha kudandia treni kwa mbele.
mganga, mimi najua hii ni dili mmekula na huyu kijana. Huyu kijana mimi simpendi na ndio maana nilitaka kumhamisha kwenye nyumba yangu.
Sasa kama ulikuwa mpeni na kama hii ilikuwa ni dili, nenda kajaribu kumdhulumu hati yake, tuone kama wewe hujafa. Tena natoa ndani ya masaa 24, 24 hours. Yesu Kristo. We, usimtaje Yesu hapa. Nimekwambia Yesu usimtaje kabisa. Sogea huko. Umefanya makosa makubwa sana, inabidi kwanza upate fimbo tatu. Sogea kwanza. Sogea. Mimi mwenye kera. Dama. Dai. Yote kwa sababu yako wewe.
Mganga, hii ni adhabu mbaya.
Kijana, umeshakuwa tajiri.
Mganga, taishi maisha gani?
Ndio maana nilirudia kuambia lile sio kosa lako. Njoo upate fimbo tatu za pongezi kwanza. Huwezi kupata tajiri bure bure. Mimi ndo nasema. Nasikia la kuchapa hadi. Tokeni. Nenda kamkabidhi kijana, toka. Toka. Toka toka toka.
Mganga, nilikuwa naomba basi kugawanya hata nusu nusu.
Kijana kawake. Nenda wewe. Wewe umeshafeli. Na ole wako kafanye ndivyo sivyo. Utakufa. Ndani ya masaa 24 wewe umeshakamilisha.
Tangulia mbele.
Umeleta habari za kipumbavu hapa. Watu wana matatizo kweli kweli yani. Mimi usiku kucha nalaumiwa, sina sababu ya sina makosa lakini nalaumiwa. Mpaka Jay David kamua ingie yeye mwenyewe. Watu wengine ni wapumbavu. Mtu nilishamueleza tangu mara
Samahani wapangaji wenzangu kwa kuwaita kwenye kikao hiki cha dharura, kwa sababu ninajua watu hamkutegemea kuwa na kikao kama hiki, ila kikao hiki kina maana kubwa sana, na kuna mtu mmoja ambaye anatusumbua katika nyumba hii ambaye ni kile kifupi kifupi kile Kipimbi. Bwana Kipimbi bwana, mimi kila ninapomfuata kumuomba hela ya umeme, kama ni asubuhi, basi jua siku hiyo asubuhi yangu imeharibika. Nikimfuata kumuomba hela ya maji, kama ni mchana, basi jua mchana huo umeharibika siku hiyo.
Bwana
Huyu si bwana mdogo kabisa. Nisikilize. Juzi nimemfuata kumuomba hela ya takataka. Bwana we, ilikuwa usiku. Usiku wote umeharibika. Sasa kinachonishangaza ni kipi kinachompa ujeuri
Samahani kiongozi, samahani. Kwani bwana mdogo yeye anajikuta nani hapa? Kwani nakosea masharti tuliyopewa na wenye nyumba?
Oya, huyu mtu anatakiwa ame.
kabisa? Na hicho ndio kimefanya mimi niwaite hapa.
Kuchochea kama mwenye nyumba.
Unamsikia? Unamsikia?
Huyo ndio yeye, atakuwa yeye.
Wa Kipimbi.
Ya miguu mitatu bajaji nitanunua kilobaya.
Wa Kipimbi. Kaa huku kwanza, toka nyuma yangu mimi.
Kwani tatizo ni nini?
Wewe hulijui, wewe hujijui.
Tatizo ni kwamba wewe umekuwa ni mtata kutoa hela ya maji, kutoa hela ya taka, kutoa hela ya umeme humu ndani. Kila ninapokufuata kuomba hela hizo, wewe unanijibu jeuri. Hakuna mwenye majibu machafu kama wewe. Eh? Sasa mimi ninajiuliza, kinachokupa ujasiri, kwani nyumba hii yako? Eh?
Sisi tukulipia hela ya taka, sisi tukulipia umeme, sisi tukulipia maji. Ina maana kazi yako nini? Kukaa tu.
Labda niwaeleze kitu kimoja. Yaani asubuhi asubuhi mnaamka watu tumelala mnakaza kutaja taja majina. Kipimbi, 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 Kipimbi. Ndio nini sasa? Jambo la umuhimu. Nyinyi wote mliopo hapa.
Wewe.
Hiyo ndio dawa yako. Tabia ujinga wako. Mimi mtoto mdogo uelewe.
Roki, naomba uje mfute vumbi yule kijana.
Roki.
Wewe.
Roki.
Naomba uje mfute vumbi.
Mambo gani hayo bwana? Kwa nini unatudhalilisha kwa huyu dogo? Kwa nini unatudhalilisha?
Mama, kama umenichoka nigee yangu mimi niondoke.
Naomba uje mfute.
Ah, ninakwambia kama umenichoka nigee yangu niondoke. Sio kwa pimbi huyu.
Naomba uje mfute vumbi kijana.
Kivipi?
Unakosea mrejeshi.
Nendo kakosea wapi mkubwa msomao?
Mke wangu, kusanya vitu vyovyote mle ndani. Mimi hata nigee langu mimi naondoka. Huwezi watu tunaongelea tumekaa kikao kwa sababu ya huyu mjinga. Alafu leo nakwambia nifute vumbi.
Mama.
Mama, kama ututaki tugere yetu tuondoke. Kuna sehemu nyingi za vyumba.
Ila mimi usinipe mama, mimi siwezi nikaondoka. Msiondoke. Wapi hao wana hela yao basi ondoke.
Hadi shati anamvalisha,
Ah, kumbe mlikuwa mna mahusiano. Ah, ndio maana.
Singenipa wewe, angenipa yule kiapo. Ah. Nishukuru sana kwa kukaa na nyinyi kwa muda huu wote.
Ndio mama.
Nasikitika lakini inabidi niwaambie. Nakumbuka sana. Lakini inabidi niseme ile ambalo inabidi niliseme kwa hapa. Kuanzia leo huyu mnayemuona hapa ndio baba mwenye
Kubwa. Imeisha
nyumba, maji, masuala ya umeme yote atahusika huyu hapa.
Joni.
Muheshimu kwa nafasi yake.
Bwana, tafutie chumba mwanangu. Hata cha kiza ya.
Nimemaliza.
Hata uswahilini, hata uswahilini. Bwana, nitafutie chumba hata kama cha kawaida cha dharura, kama hata kama cha kiza sawa.
Simu nayo. Namba
Haya, hamna kusio uswahilini sana, hata kama cha kiza lakini ni kwa dharura kwanza. Kuna tatizo ya.
Bosi. Bosi samahani, nyumbani kidogo kuna shida. Ndiyo, kwa sababu nyumba niliyokuwa nikikaa imepatwa na shida kidogo, imeungua. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba zile nyumba za ofisi moja. Ndiyo, nyumba moja ofisi nilikuwa ninaomba nihamie kwa muda. Sawa.
Jonijo.
Sawa bosi.
Jonijo.
Ila
Oya, mimi haiwezekani kuwa kama hivi, huu ni ujinga huu. Hii ni dharau. Yule mtu alikuwa tuna mahusiano gani? Yaani kila siku ndo alikuwa anamuita hapa anamsema yeye, afu kumbe wanatuchezea mchezo. Hii sio nyumba ya kukaa hii.
subiri.
Mke wangu. Mke wangu, fanya mpango.
Subiri kwanza, subiri. Msio wewe nini?
Mimi natoka kwa dalali naenda kukuangalia chumba, fanya mpango tutoke.
Tulia kwanza.
Sawa, wewe bwana sogea bwana wewe.
Tulia kwanza wewe.
Wewe kundi moja.
Jamani nyinyi, sikiza nikwambie kitu kimoja. Hii nyumba nzuri, nzuri, ina malumbano, mtateseka bure.
Sitaki kelele. Kama mwezi kuishi hapa muondoke.
Tutaondoka.
Baba kaza watu bwana, wanaondoka kaza watu je tuna sisi na msiondoke, kaeni nyinyi, nyumba ina malumbano, mtaenda mtateseka bure nyinyi. Haya, kama mtaka mstahili. Nyinyi ng'ang'aneni muondoke, mtapata shida, mtaikumbuka nyumba hii. Bye, kwa nini?
Jamani, nyie mnakaa? Hakuna anayekaa kwa staili hii. Hapana. Na basi kila mmoja
Je, umeona nini?
Sihitaji. Kama ni kwa staili hiyo, basi sihitaji maji.
Kila penye mafanikio pana changamoto. Kazi hizi tunafanya, lakini kulingana na mikoba ya dunia imenikabili, sina jinsi.
Lengo ni kusikiliza shida za watu.